Katika PIDY Online kama kawaida, mimi sipendi kupitwa na vitu ambavyo vinakuwa better, napenda ni share na watu. Kwa hiyo leo nimekuja na simu moja kali sana Samsung inaitwa Z Fold au Z Flip 5. Kwa hiyo nataka nikuletee features, nikupe features ambazo ni best. Utaweza kukutana nazo ambao ukibahatika kuwa na hela ya kuweza kununua hizo Z Flips. Haya, tuende kama unavyoona hapa. Kwa mfano ukiangalia kuna vitu kama vinne au vitano ambavyo vimekuwa perfect, wamerahisisha kutoka kwenye Galaxy 4 ile nani Z4 mpaka kuja 5. Kitu cha kwanza ambao ni better, mimi nimependa portability yake ilivyo, uwezo wa kuhifadhi, kwa sababu ipo kwenye version mbili ambayo unaweza ukafungua. Unaweza ukafungua ikawa katika flip kwa maana ya multiple display, lakini vile vile kuna back display ambayo imetengenezewa kwa nyuma ambayo ni nzuri. Wakati una shoot, kwa sababu unapokuwa una shoot let's say kwenye portrait mode, kuna kitu amekiweka hapo ambao unaweza ukashoot kama cam. Wale ambao wamewahi wajua nani camcorder wanajua vinavyofanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukashoot ambayo ipo kwenye mfumo kama wa camcorder fulani. Lakini ile size nzima ya kioo kwa maana ya display yake, screen resolution ina 6.7 inches ambayo imekuwa kidogo tu difference, wameiwide kidogo kutoka kwenye 5.6 mpaka kwenye 6.7. Ukija kwenye processor ina range kuanzia 3.6 GHz ambayo ina vary mpaka 2 GHz kulingana na capacity ya hiyo simu. Kwa upande wa storage imerange. Kwa mfano kwa RAM wamepandisha mpaka 8 GB, lakini storage kabisa internal storage yake ni 256. Kwa hiyo ni perfect sana kwa matumizi ya simu. Ukienda kwenye upande wa kamera unaweza haifikii simu yangu, haifikii simu yangu inayotumia kushuti, lakini kidogo wameupa ubora ambao ukiangalia ina two real cameras ambao kila each ina 12 megapixel, kwa maana ukicombine inakuja kama 24 megapixel, lakini zipo kwenye multiple. Kwa kama 24, kwa hiyo ukimultiply hapo unapata karibia 48 megapixel. Ile kwa sababu nimekwambia ipo kwenye version mbili, inafunga kwenye version mbili. Version ya kwanza ni ile ambayo unaweza ukawa na two multiple display. Kitu kwenye multiple display ina function almost kama mbili. Function ya kwanza kwenye productivity pamoja na kwenye entertainment. Productivity, uwezo wake umekuwa umesaidia kwa sababu unaweza ukawa na multi task at the same time. Ukawa unafanya hiki lakini kwenye screen nyingine unafanya kitu kama hivi, kama unavyoona kwenye screen hapo wanavyokuonyesha. Lakini ukienda kwenye entertainment imekuwa kwa sababu ya size ya display ya nani, resolution capacity display ya simu imekuwa kubwa 6.7 inches ni kitu kikubwa sana, kwa maana ni sentimita hizi hapo zinazoonekana kwenye screen ni wide. Kwa hata kama umekaa nyumbani umeweka hapo, unaweza uka enjoy kama unaangalia movie, kama unacheza games, inakuwa better sana kuliko hizi nyingine smartphone za kawaida. Kuweza ukienda kwenye website mfano wa Samsung kule wanapouza kwenye official website zao za manunuzi, hiyo Z Fold inakuwa na package ya vitu ambavyo vinaambatana na hiyo simu, ambapo kitu cha kwanza kuna zile ya buds ambazo zipo kwenye mbili, kuna mini pamoja na Pro ambayo bei yake ni reasonable, lakini inakuja na kuna watch, Galaxy Watch inakuwa zipo, kuna simulation ambazo sometimes wanaweza wakaziattach pale kwenye, kwa hiyo inakuwa na vitu ambavyo vipo kwenye mfumo kama huo. Kwa hiyo endelea kufuatilia PIDY Online.